Naitwa ndugu Fredrick Mlowe, ni mtafiti mwandamizi katika eneo la udongo, niko taasisi ya utafiti kilimo Uyole. Shamba la majaribio linalohusisha matumizi sahihi ya chokaa katika mazao mbalimbali, hususan ngano na viazi kwa hivi sasa, ambao tumeshafanya majaribio na tupo katika hatua za mwisho kuweza kukusanya taarifa ili tutoe mapendekezo ya kiasi gani chokaa inayofaa kutumika kwa maeneo yaliyo na tindikali kubwa. Kwa ujumla, nyanda za juu kusini kuna shida ya asidi ambayo inapelekea mimea mingi ishindwe kuchukua mbolea kwa kiwango kinachostahili. Hivyo basi, kwa ushirikiano wa Wizara ya Kilimo na sekta binafsi ya Mbeya Cement, tukabaini uwepo wa chokaa itakayoweza kusaidia kuondoa hilo tatizo katika mazao mbalimbali yanayolimwa nyanda za juu kusini. Hapa tumeonyesha matumizi ya viwango tofauti tofauti vya chokaa kwenye zao la ngano kama unavyoona, na kama unavyoona kwenye zao la viazi, na vile vile kuna maeneo mengine tumefanya kwenye mazao ya mahindi, na tutaendelea kufanya demonstration hasa kipindi hiki cha msimu unapoanza. Lakini kwa ujumla nini tumekibaini hadi hivi sasa? Pale maeneo ambapo chokaa imetumika, crop stand, muonekano wa mazao kama unavyoyaona ni tofauti na maeneo ambayo chokaa hajatumika. Mathalan, maeneo ambayo tumetumia chokaa kiasi cha tani moja tu katika ekari moja, matokeo yake yanaonekana mavuno yatakuwa ni tofauti kwa kiasi kikubwa tu ukilinganisha na maeneo ambayo chokaa hajatumika, japo maeneo yote mbolea zimewekwa. Hii inakupelekea kuonyesha umuhimu wa matumizi ya chokaa ili isaidie virutubisho mbalimbali vya kwenye mbolea viweze kuchukuliwa kwa kiasi kikubwa na kupelekea tija kama unayoiona itakuja kujitokeza baada ya mavuno katika shamba hili. Vile vile kwenye viazi, maeneo ambayo chokaa imetumika, tumeanza kuona uzito wa viazi Ukichimbua ukaviangalia ukavipima, uzito umeanza kuwa ni tofauti na maeneo ambayo chokaa haijatumika. Sasa wito wetu ni nini kwa wakulima ambao msimu huu wanategemea kuanza kufanya maandalizi? Chokaa inapatikana kwa wingi kwa wenzetu Mbeya Cement na kwa bei ambayo haizidi 10,000 kwa mfuko wa kilo 50. Kwa hiyo wakulima wajitokeze kwa wingi kwa mawakala mbalimbali ambao Mbeya Cement itakuwa imewatawanya ili waweze kuanza kupata hiyo chokaa kwa bei ambayo wataimudu, kwa sababu ukiongelea tani moja ni mifuko 20. Kwa hiyo mtu akiwa na shilingi 200,000 tayari ameshalitibu shamba lake kwa muda wa miaka 5, hawezi kupata shida ya matumizi yasiyo sahihi ya mbolea. Na mbolea matumizi yake yanaenda kupungua kwa kiasi kikubwa, zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 ya matumizi ya mbolea yatapungua kama utatumia chokaa hii ya watu wa Mbeya Cement. Imeanza kufanya kazi vizuri.
Jina anaitwa Bwana Johnson Godlove Mtama. Nafanya kazi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Nipo katika kituo cha utafiti wa kilimo Uyole. Mimi ni mtaalamu wa udongo. Changamoto kubwa ambazo wakulima wanakutana katika nyanda za juu kusini ni uwepo wa tindikali kali katika udongo. Na madhara ya tindikali kali katika udongo ni kuwa na mavuno machache. Kwa nini tunapata mavuno machache? Tunapata mavuno machache kwa sababu pembejeo nyingi zinazotumika katika shughuli za kilimo katika udongo wenye tindikali kubwa zinakuwa hazitumiki kwa ufanisi. Kwa ili tuweze kuongeza ufanisi wa matumizi ya pembejeo, lazima tufanye matibabu ya udongo. Tukitibu udongo, maana yake ni kwamba vile virutubisho vya msingi ambavyo vinaingia katika ardhi kwa kupitia mbolea vitapatikana kirahisi Kwa hiyo mmea utaweza kuchukua vile virutubisho na kuvitumia na hatimaye kutoa mavuno makubwa. Hiyo ni moja. Lakini pili, kwa matibabu ya udongo tunamsaidia mkulima aweze kupunguza kiwango cha mbolea katika shughuli zake za kilimo, kwa sababu maeneo mengi ambayo yana tindikali kali yanamlazimu mkulima amwage mbolea nyingi ili aweze kupata matokeo madogo. Lakini kwa kupitia jaribio hili tumeweza kulipanga kwa namna ambayo tumetibu udongo kwa kutumia chokaa, lakini tumepanga viwango tofauti tofauti vya mbolea. Kuna sehemu tumeweka mbolea 20% ya mahitaji, kuna sehemu tumeweka 40%, kuna sehemu tumeweka 60%, kuna sehemu tumeweka 80%, kuna sehemu tumeweka 100% mpaka 120, 150. Chokaa ya kilimo ambayo tumeitumia katika eneo hili hapa ni ile ambayo inaitwa Dolomic. Tukisema aina ya chokaa ambayo tumeitumia katika jaribio hili tunasema ni Dolomic limestone. Hii Dolomic limestone ni ile ambayo ina calcium ndani yake, lakini pia ina calcium na magnesium. Sasa hii calcium na magnesium ni moja kati ya virutubisho vya msingi ambavyo vinatakiwa na mmea, ambavyo visivyopatikana katika chokaa basi vitapatikana katika mbolea mbalimbali. Kwa hiyo kwa eneo kama hili mkulima akishafanya matibabu ya chokaa mazao, hana sababu tena ya matumizi ya mbolea aina ya keni, kwa sababu keni itamletea mle ndani calcium pamoja na nitrogen. Kwa atakachokifanya mkulima yeye ni kutafuta aina ya mbolea ambayo inamletea phosphorus, aina ya mbolea ambayo inamletea nitrogen, aina ya mbolea ambayo inamletea potassium pamoja na zile micronutrients nyingine. Kwa kuna aina nyingi za mbolea ambazo zipo sokoni ambazo kazi yake kubwa ni kumsaidia mkulima aweze kupeleka hivi virutubisho katika udongo wake ili mmea uweze kuvipata hivi virutubisho, uvitumie na hatimaye uweze kutoa mavuno mazuri.
Naitwa Engineer Rosemary Migire. Nafanya kazi kama meneja wa uboreshaji katika kiwanda cha saruji cha Mbeya. Tumewaletea bidhaa bora kabisa wakulima wetu hasa wa nyanda za juu kusini na Tanzania nzima. Bidhaa hii ni chokaa ya mazao. Bidhaa hii inapatikana kiwandani kwetu, tumeshaanza uzalishaji. Kiwanda kiko na ufanisi bora kabisa kuzalisha bidhaa hii, na kama mnavyoiona sasa tumeshaingiza mashambani, na kama mnavyoona matokeo ya mashambani ni mazuri. Bidhaa hii ni bora kabisa kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa wakulima na kuongeza mazao mengi katika uvunaji. Kazi kubwa bidhaa hii ni kwa ajili ya kuondoa zile asidi kwenye mashamba na kusaidia udongo kuwa katika hali nzuri ya kuweza kuongeza uzalishaji kutoka mashambani.
Kwa majina naitwa Ndianabo Haruna, mimi ni meneja wa maendeleo ya biashara ya kampuni ya Mbeya Cement. Kilimo biashara kusaidia wakulima wetu kama ilivyo dhumuni kubwa ya serikali na stakeholders tofauti tofauti kwamba kilimo ni biashara, na pia sisi tunataka kuwawezesha wakulima waweze kufanya kilimo chao kwa kiwango cha biashara. Na TARI kuweza kufanya hii demonstration ambayo mnaiona hapa nyuma yangu kwenye mazao tofauti, ikiwepo zao la ngano, zao la viazi, zao la mahindi katika nyanda tofauti tofauti za TARI Uyole, TARI mkoa wa Southern Highland na sehemu nyingine tofauti. Hii bidhaa ya AgriClime ambayo ni chokaa mazao, ubora ambao tunaizalisha tunazalisha kwa ubora ya afya ya udongo, ili iboreshe afya ya udongo, iweze kusaidia uchukuzi wa mbolea na pia iweze kusaidia kuboresha afya ya udongo kwa nyakati tofauti tofauti, kutokana na mvua tunazozitegemea, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa tunayotegemea. So tumekuja kama kiwanda na pia mdau katika kilimo kuweza kusaidia uendeleshaji wa kilimo ndani ya Tanzania kwa kuwapa bidhaa ya AgriClime ambayo ni bidhaa ijulikanayo kama chokaa mazao bora ambayo itasaidia kuongeza kipato kwa mkulima mdogo. Tumeshaanza kuzalisha chokaa, lakini kwa utaratibu ni kwamba lazima kwanza sisi wenyewe tujiridhishe kwa mashamba Kwa kufanya hizi demonstration kama inavyoshauriwa na wataalamu wa kilimo au wataalamu wa afya ya udongo kwamba kabla hujapeleka bidhaa yako sokoni unapaswa uifanyie majaribio, ujiridhishe wewe, ulete wadau tofauti ndani ya serikali wajiridhishe, ili uweze kuuza bidhaa yako kwa msingi na kwa kujiamini na kwa kuweza kumshauri mteja au mkulima kwa kiwango gani anabidi atumie kutokana na uharibifu au afya ya udongo wake ilipofikia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.